Unaendelea kusikiliza UHONDO. Leo ni siku ya kimataifa ya kusherehekea lugha mama.
Mhm.
Lugha mama.
Mother language.
Ah, mother
Mm.
Yaani ile lugha uliozaliwa nayo ile.
Tena
Eh,
Acha hivi si Viingereza
kizomboze sino budi.
Vingereza vina nini nini
tumejifunza tu hivi ehe.
eh.
Mm.
Lakini kuna ile lugha mama ulioikuta.
Naam, asiria ya kwenu unaijua.
Leo ndo twaisherehekea ya kwenu.
ya kule kwenu kule.
Ah,
Wengine wanaita mother tongue, eh?
Ndio mother tongue, yes.
Yes.
okay.
Mm.
Basi sawa, haina shida. Haina shida.
Mhm.
We mother tongue yako ni ipi?
Kiswahili.
Kiswahili
Kiswahili sawa, lakini ni cha wapi?
Umezaliwa na kabila lako,
Kwa sababu baba yangu na mama yangu walikuwepo hapa muda mrefu sana.
ipo ya kwenu kabisa.
Nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam.
kabila yako nani?
Kijijini kwetu sijawahi kufika. Kabila langu mimi ni Mnyamwezi wa kuzaliwa kwa baba na mama.
Lakini umezaliwa Dar es Salaam, lugha ulioikuta ni Kiswahili, ndio umekutana nayo wewe.
Dar es Salaam, mimi ni mwana Dar es Salaam. Yes, yeah.
Wametokea sehemu gani wazazi wako?
Tabora.
Tabora gani? Kuna Isevya, kuna nini?
Huko sasa mimi mgeni, huko unaponipeleka mgeni kwa sababu
Hajaienda.
Bindu huyo wa hapa hajai
sijawahi kufika.
Ngoja kwanza, hata kama hapa sio wote wa hapa, lakini wazazi wako wanapokuwa hai, ukitaka uwe muungwana kamili, unamuuliza baba, Mnyamwezi wa kutoka wapi, asili yako nani, kijiji chenu.
kwenda. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Japo wale watu wameteketea, lakini ukijitapo unasema mie mtu wa Tambukareli, Tabora, sijui kwa mzee nani, palikuwa kwa nani, ndo
Ndio.
Kwa Mtemi.
asili yangu.
Lazima ujue historia.
Lakini kusema kweli sipajui, babu yangu alinipa histori.
Huyu Swebe wa wapi? Wewe kwa nini hujui historia nyumbani kwenu?
Ah, sasa usinifokee.
Kwa Mtemi Mirambo kule nini?
Kwa nini?
Huyo ndugu yetu.
Ah, wapi?
Si
Mwanaume hujui historia nyumbani kwenu?
Mtemi Mirambo alikuwa babu yetu.
Ah, una haya.
Sisi watemi kwetu.
Ah.
Ah.
Wababe sisi, sio wa mchezo mchezo.
Ah, wapi?
Yaani unapenda mambo makubwa eh?
Kazaliwa Dar es Salaam, kakuwa Dar es Salaam, hataki kujua hata ukoo wake unatokea wapi. Wewe wa wapi?
Si kwetu machifu wewe, usinichukulie poa.
Ah, wapi?
Ah, wapi wewe unafikiri wewe unajiita Mzanzibari?
Nipishe mie. Mimi nasema ukweli tena, mimi naongea mpaka cha kwetu.
Hebu piga kidogo.
Mimi naongea mpaka cha kwetu, mimi nakwambia.
Uchidachi.
Ah.
Nakuachishia.
Wewe Sofia mnini Makonde.
Nani?
Mimi ni Makonde, baba Makonde, mama Mwera. Mama ni mtu wa Nachingwea, baba ni mtu wa Mtwara, wilaya ya Newala, kijiji kinaitwa Tawala.
Umeona?
Baba yangu alikuwa anaitwa Adi Mwenye, wale machifu waliokuwepo wa vijijini wakati huo ndio kina mzee Adi Mwenye baba yangu.
Chifu mwingine tena.
Ndio juzi kantia aibu.
Ukoo wa Makame.
Baba yako, babu yako.
Juzi ndo kantia aibu kwa mama Salma Kikwete, juzi kantia aibu huyo.
Babu yangu mzaa baba. Sasa wewe hujui.
Amefanyaje kwa mama Sara?
Lakini tunakujua kwetu, wewe hujui.
Kisa tukaona mama wa kule kule na watu sana farana wewe.
Mbabaifu anabadilisha mada, hajui hata mada tangia kwao.
Imemkaa rohoni.
Mimi naijua kabisa ya kwetu. Ukoje wewe?
Wewe sisi tunakaza.
Aha. Hindu wapi hiyo?
Mimi?
Chuma huyo. Hapo tu, hapo sio mbali.
Umesikia eh? Wapi?
Bindu Mluguru?
Si hapa tu.
Ndio.
Mluguru eh.
Ndio maana anaongea sana
Mluguru kwa baba na mama.
Eh?
huyu.
Kwa baba na mama.
Mamangu Mnyasa.
Ah, Songea.
Kutoka Malawi.
Ah.
Kwa Mwachale nde Mwachau akamtunda.
Mhm.
Japo sikujui. Mwana Lilongwe.
Ndiyo. Mhm.
Lilongwe Malawi.
Kwa hiyo namkuja Simba ndugu.
Anankula chinyasa nkachiziwa chizoa.
Mhm.
Kidogo kidogo na kijua mimi.
Ukujiziwa makolo, ukujiziwa bwino bwino.
Ah, ah. Hii kwanza hicho ulichokiongea si hicho hicho kile. Mimi Kimalawi nakijua.
Chinyanja.
Wananchi kwanza na bata goga ndake sabarega.
Kuna Chinyanja na Kinyasa. Kuna Kinyanja na Kinyasa.
Na Kinyasa.
Mm. Na Mluguru hapo kapata Mnyasa na Mluguru.
Ndio hivyo. Sasa hapo kwenye Kiluguru.
Oh.
Vi mnacho makwaba hanaba hausindile ano gavi wana wala mkawobenza wewe.
Tume.
Mobenza naye katajwa huko.
Ona, wobenza. Sasa.
Sasa ukoje?
Hicho Kiluguru.
Nyachilo Rungwe alikotoka babu.
Nyanchiro.
Unavyosema wewe na sisi pia ndo tulikuwa hivyo mababu zetu.
Ndio.
Maasiria. Lakini ukitaka ile tafsiri, unajua kila mtu ana tafsiri.
Mm.
Hapo enzi ya kale na kale walivyokimbia mavita mababu wa mababu wakaja kufikia sehemu zingine, ndio kabila lile lingine lako la asili unalijua ndani ya roho yako.
Mhm. Likazaliwa hapo.
Mimi asili yangu mtu kadhaa.
Mhm. Haya, Bihindu bado tupo. Tutaongea mambo ya kwetu kwetu leo, lakini pia tuko na Sholo Mwamba, tutapiga naye story zaidi.
Dina wewe hujajibu sasa.
Sasa na wewe mbona mkubwa hujatuambia?
Ah, si ndio nakuja, tuko mpaka saa 9 Bihindu.
Atasema.
Ah, kweli leo ndo.
Eh.
Masikini.
Mm.
Mkonyeza.
Nimesikia kukonyeza.
Na hiyo omuliro manake ni moto.
Nini?
Omuliro.
Omuliro moto.
Mm. Mm.
Leo tutajua mengi.
Ndo kikwenu, kikwetu tena ndo tunaambiana.
Kingine?
Omuliro.
Kwa wewe ni Muhaya Dina eh?
Omuliro. Aha.
Hapo.
Sasa imba kidogo basi.
Leo tuko kwenye uhondo wa malugha yetu, malugha mama. Kuna zile lugha zetu asilia zile ambazo tumezikuta, lakini wengine wamekikuta Kiswahili ndio lugha mama kwao.
Eh. Mm. Mm.
Ameikuta lugha inazungumzwa na baba na mama Kiswahili, lakini pia tuna lugha zetu zile za ambazo tumezikuta. Unajua ukienda vijijini shuleni huku Dar es Salaam shule za msingi utaambiwa speak English.
Mm. Yes.
Yes.
Na kuna majina unawekwa, unabandikwa mabango uongee Kiingereza.
Kabisa kabisa.
Na ukifika tu pale pameandikwa speak English, lakini ukienda vijijini unakuta vibango vya kuambiwa ongea Kiswahili.
Mm, mm, mm.
Shule za vijijini, kwa sababu wanafunzi wengi wanaongea lugha mama.
Eh,
Kilugha.
hiyo nimeikuta. Nimeikuta kabisa.
Kama ni huko ukienda kwaitwaje?
Tawala huko.
Tawala wanaongea Kimakonde.
Kimakonde kabisa.
Mtoto mdogo anaenda shule kwanza zile a e i o u anapiga Kimakonde.
Bwana we. Anaambia ongea Kiswahili, nimekutana na kitoto nilikuwa naongea sana sikio, basi kitoto kinapata hapa.
Ah, siku moja
Kikaniambia kunyakonya wako mimi tena. Hey. Nikamwangalia. Hawa maana yake ni nini? Naambia kunyakonya.
Konya konya wako.
Unajua maana yake nini? Yaani kelele. Eh, ile unaongea ndo kunyakonya.
mimi nimetandikwa hapa siku moja.
Ehe. Sasa huyo akienda shule lazima akute ongea Kiswahili.
Sio speak English tena.
Sio speak English. Ongea, yani Kiswahili wanajifunza kukiongea kwa sababu sio lugha ambayo wameikuta.
Mm. Sio lugha mama yao.
Sio lugha ya mama yao. Na sisi ambao tuko mijini tumezaliwa tunaongea Kiswahili ndio tunaambiwa speak English.
Bwana wewe ndo Kiswahili tena.
Kwa hiyo sasa angalia huyo atakapotoka. Atatoka kwenye kutoka kuongea yuko kwenye konya wako. Anaambiwa ongea Kiswahili, alafu anakuja mahali ambapo anatakiwa ongea Kiswahili na Kiingereza.
Na Kiingereza. Jamani.
Umeona?
Mi shaye kutandikwa hapa na Kiswahili changu, kuna mtu akaniteta hapa hapa Yusufu Mkule siku hiyo. Kanitandika hapa, kaongea kilugha cha kwao, ananisema vibaya vibaya. Akasema, Yusufu, kwani nimekukosea nini mimi? Abra baraka baraka na dada yake mmoja.
Anaongea kinini sasa?
Kirangi, sijui kirangi sijui mtu wa kule Kondoa na dada yake mmoja anafanya sports.
Ah, Yusufu Mkule ni Mrangi. Eh,
Wamenitandika mpaka nikajisi machozi yananitoka.
ah, Tunu Hassan eh?
Akasema hawa watakuwa wananisemea sio
Tunu naye Mrangi.
Eh.
Tunu, Tunu si Tanga, hawajalewa ondoka leo yule
Ah, yule amba te.
yule
Ambiwa.
Ambiwa mwenzake.
yule si ndio kina 1500.
Ah.
Samba
Huu ni uhondo. Okay, mimi nimeweka wimbo wa Saida Karoli tu kukurejesha katika nyumbani, ndo mother tongue tena.
nyumbani. Sio tumeenda nyumbani.
Huyu ni Muhaya, mimi ni Muhaya pia kama ulikuwa ufahamu.
Yes. Ah, Koku.
Mimi naitwa Kokushubira.
Koku Shubi.
Ndio jina la kwetu ehe.
Kokushubira. Kokushubira.
Kokushubira.
Mlinikaribisha kwenu kwa vipande vya kahawa kwa heshima, nilikuwa mgeni wa heshima, niliendaga kule.
Unaenda Bukoba?
Nikafikiri labda kutakuwa na ndizi na samaki, kwenye kiganja kahawa sijui na vitu gani vile nimewekewa, nikaambia hisi kwetu hapa mgeni mheshimiwa anapewaga hivi
Mgeni anakaribishwaga kwanza na kahawa eh.
Mm.
kikwetu.
Ndizi na samaki ni baadaye ukiwa unakula sasa chakula cha mchana.
Baadaye ndo baadaye akatafuta jogoo tena, mchinjieni mgeni.
Haya sasa tuko na Sholo Mwamba eh.
Yeah.
Sholo.
Sholo, habari ya wapi hiyo?
Oya. Ah, habari ya Kunduchi bwana, si wajua. Tupo.
Kunduchi ndio unapoa huko eh?
Tunapoa sisi, unajua tunakula kula upepo tu.
Ah, kabisa uko
Yeah.
Umesikia lugha anayotumia Sholo sasa?
vizuri, upepo wa bahari.
Hiyo ndo mother tongue yao sasa.
We mother tongue yake yote.
Ya Kisera.
Yeah.
Huyo si mwana?
Mm-mm, mm-mm. Hapana bwana.
Huyo mwana wana lugha yao.
Anakuwa ya Kisela si ya sasa bwana.
Au sio mwana?
Ah, tuna kwetu, si unajua kwa sababu
Si ndio?
We, wapi ya kwako wewe lugha mama?
gawama sisi kwetu mimi kwetu Uzalamoni, lakini kama unavyoelewa sisi wengine bwana tumezaliwa hapa hapa town hapa na maisha yetu yamekuwa ni hapa hapa mjini, kwa maana hiyo si watu wa ni watu wa Kiswahili sana, umeona, kama wanavyosema, si unajua, lakini
Kiswahili tu.
Na
ukifika nyumbani umeona kuna zile habari za hata salamu nini, umeona zipo zile.
Mm.
Hivi ngoja, mi nataka kufahamu, mi sijui Wazaramo lugha yao huwa
tupigie sasa.
Mimi naona anaongea Kiswahili.
inazungumzwa vipi. Mi najuaga kama mnaongea Kiswahili. Hivi kuna lugha tofauti na Kiswahili?
Kuna Kizaramo?
Kizalamu kipo.
Yes, kipo.
Hebu tuambie kinazungumzwaje hicho Kizaramo?
Hebu kidogo, kidogo leo.
Kipo.
Mi nahisi kama wanaongea Kiswahili.
Mhm.
Mimi sijui.
Ah, sasa wewe Mzaramo gani bwana hujui?
Hata salamu.
Hata salamu?
Ah, salamu si zile zile tu, kulongaze.
Ah,
Kulongaze miangu.
Kulongaze myangu.
ndio unamsikiaga Manganje.
Unajua.
Ndio.
Mlongaje miangu sijui nini.
Sasa nikwambie tungeenjoy Kizaramo leo angekuja Dully Sykes.
Ah, Mzaramo yule.
Na afu anakijua kweli kweli, ndio nimekumbuka.
Sasa ni kweli na Manganje. Manganje naye ni Mzaramo anakijua kabisa.
Dully anaongea Kizaramo.
Na ule si wa Dar es Salaam hapa hapa.
Wa papa yule.
Au unajua unajifunza hivi vitu.
Ulongaze? Wanasema?
Ah, anasema
Kulongaze myangu.
Ulongaze ndio maana yake?
ah, longaze miangu.
Longa longa.
Yani unajua.
Maana yake?
Labda kama
Unasemaje au?
Unasemaje mwenzangu?
naambie ujambo au si ndio eh?
Si ndio kama
Unasemaje mwenzangu?
eh.
Vipi mwenzangu?
Wewe naye usimjaze maneno, anaishia kuitikia.
Tafanyaje tena?
Huyu naye hajielewi, anaitikia tu. Hiyo vipi?
Mlogaji miangu.
Mlongazi.
Mwenzangu mimi najua uchidachi tu.
Uzaramuni kwa baba na mama au kwa mmoja wapo?
Mimi Uzaramuni ndio alipotokea babangu mzazi, mamangu mzazi, wote ni watu wa huko huko.
Uzaramuni.
Mimi babangu alitoka huko Uzaramuni akaja huko mwenyewe mjini, sio kuja kutafuta maisha. Ndio kama hivyo.
Ndo kipindi kile walikuwa wanakuja na baskeli zao za madafu nini Wazalamu bwana.
Tena mwenyewe akikuhadisia nakwambia alikuja na nguo fulani yani hivi zinakuwa ni kama wanakuwa wanavaa tu kama vibwaya fulani yani kama chupi fulani hivi umeona, ndo aliotoka nayo kwao huko mpaka kuja kuteka mji hapo
Na tenga la maembe, mananasi.
Hivi Uzaramuni ni wapi?
Tanga Magharibi.
Pwani hii yote unapoona hapa kote hapa.
Uzaramuni hii hapa yote unaiona hii yote Uzaramuni, sio unajua.
Kwa bibi hapa mwenyewe.
Kwa na alipotokea mzee ni wapi?
Alipotokea mzee kuna sehemu moja panaitwa Kului hapo Mtakayo hapo, kwa sababu sisi kwetu ni hapa hapa, ila ukipita kuna njia mbili, kuna moja unapita huku Mlandizi huku, umeona unaenda kutokea Ruvu huku, umeona Unapita huku kuna sehemu moja panaitwa kufika Mzenga, Mzenga tunafika kijiji ambacho tunachokaa sisi. Ukipita huku tena huku kuna unaenda mpaka sehemu nyingine kunaitwa Samvula Chole huko, kama pale kusikia sikia ndo kwa kina Dully Sykes sasa huko.
Ndo nakusikia Samvula Chole huko nishapasikiaga.
Umeona hapo sasa ndo naenda kutokea kwetu sisi tena. Yeah.
Haya. Mzaramu weye.
Ndio maana anaongea sana.
Anaongea sana pia. Na pia ndo maana hata muziki anaufanya anauweza.
Kwa sababu tayari ametokea kule kwenye maneno maneno hivi.
Una vimambo mambo huko huko, maneno maneno mengi nini nini.
Yaani mimi wazazi wangu wengi wao sana walikuwa wanapiga lile goma la Kiswahili lile, si unajua?
Mdundiko.
Segere segere fulani.
Mdundiko ule.
Hata kwetu kwenyewe ndo kuliko na lile goma lile, watu wanakuja kukodisha.
Ile ngoma kubwa ile.
Watu wanakuja kukodisha kwetu pale, si unajua?
Wazalamu wana ngoma nyingi lakini wana mdundiko, wana vanga, tokomile.
Tokomile, si unajua.
Sasa ile tokomile wanacheza na zana za jadi ile.
Sasa ile tokomile ile ni kwa mfano ni kama mmeenda sasa kijijini, yani kuna mambo ya matambiko nini ndo linapigwa lile sasa, si unajua.
Kwenye jando, maka useme polini, sema jando.
Kwenye jando linapigwa vanga.
Na lile jadi ile.
Kumbuka sio Mzaramu, usiingilie makabila ya watu.
Tukizungumzia mambo ya Tabora ulete mdomo.
Ukae hapo kimya.
Tunaomba upumzike.
Tokomile
Tokomile umeambiwa mambo ya jadi, mizimu nini.
ile mambo ya jadi. Ndio ile kama ushawahi kusikia kinyamkela ile.
Vanga.
Kinyamkela ile, si unajua.
Na kinyantindili.
Kinyamkela sasa ile kinyamkela sasa ile ndio goma lake tokomile sasa ile.
Kinyamkela ndo nini?
Kinyamkela kuna kwa kina kibanda fulani hivi, yani kuna kinawekwa kile, si unajua wenyewe wanaweka vitu vyao wazee, si unajua.
Kibwengo. Si kivibwengo?
Vibwengo.
Nyamkela si kibwengo huyo au sio? Si bwengo hilo.
Maana kuna kinyamkela nena ngenda kumwenu ngenda kinyamkela ngenda kinyamkela ni kama kitu kinachotisha tisha hivi kimzimu mzimu au?
Mwenzangu nenda
Ya.
Si kibwengo hicho.
Kibwengo hicho vipi Swebe mbona?
Aha.
Nyamkela bwengo wewe.
Hapo Swebe aliongelea mambo ya jandoni. Jandoni ndo mnapiga ngoma gani?
Jandoni hakuna ngoma, ila mnapotoka jandoni ndo linaekwa lile vanga lile, si unajua.
Vanga sasa.
Ila jandoni kama kawaida tu mnakuwa mtu mnafundishwa tu zile nyimbo ambazo mnatakiwa muimbe, ambazo si unajua ile mnaamshwa saa 9 saa ngapi zile saa 8 usiku, bwana una kidonda chako, haya mzee baba njoo hapa.
Na baridi vile.
Na baridi.
Unamshwa na kidonda chako tena?
Sasa kumbe vipi? Sasa kidonda hapo si bado hakijapona mwenzangu.
Enzi hizo wadada wakitoka hizo wamevishwa nani tu huku, wamepakwa mafuta ya nazi, wamepigwa ufuta.
Yaani mama mwenyewe, mama yenu mwenyewe anaweza kuwa analeta chakula lakini anaishia huko.
Wana neema.
So unajua anapiga huko hata makofi, jamani, mje kuchukua huko mzigo wenu.
Afiki.
Wanaita olio olio, mambo mengi kule wanaita. Wewe kwanza uliingia la mgambo la nini?
Wewe umeenda jando na miaka mingapi?
Mimi kusema kweli
Akumbuke.
Au hujaenda, umeenda hospitali Muhimbili hapo.
Anakumbuka kwa jinsi alivyosimulia, anakumbuka.
mimi sijaenda hospitali, mimi sijaenda hospitali.
Tuambie tu kama kapigwa ganzi.
Au bado?
Mimi sijaenda hospitali. Wewe rafiki yangu na watoto wote rafiki yangu itakuwaje sasa?
Ngojea kwanza nikwambie.
Kwani umesikia ikiwa bado upate watoto?
Ngoja basi nimuulize Kizalamu
Hamna kitu kama hicho wewe.
Jibu swali, jibu lile swali nilokuuliza.
Zahiri.
Ya kwamba
Umeenda jando wakati gani? Ukiwa tayari una akili timamu au mdogo?
Eti
akili niko nazo umeona, lakini sijawa kuwa na ujanja wa kivile ambao unajua.
yaani Sholo umenichekesha leo, yaani swali hilo umeona aibu.
Sasa lazima wende na msewe bwana.
Swali la jana mwenyewe unajisikia aibu. Kumbe swala la kawaida tu.
Ngoja nimuulize Swebe. Wewe Mzalamu halisi, si ndio?
Baba.
Ehe, kule ulikunambia kama ni Masanganya sijui wapi, wote ndo wamoja.
Ndio.
Kuna lile la mgambo, kuna la Ficha la mgambo wale 50, 60 mpaka 100 zamani wanakwenda ku matasuna wote.
Eh, eh.
Lakini ukisema hamna ngoma, zamani kulikuwa na ngoma ile msewe.
Ila
Msewe.
Mbona ametusimulia ngoma nyingi Bindu, ulikuwa haupo.
ametusimulia ngoma nyingi mbona? Katusimulia ngoma nyingi.
Ah, hiyo ndio ukubwa hiyo.
Ah, haya.
Ehe. Mavanga nini siku ya kutoka? Lazima tena hapo siku simba kale nyama, simba mshabebwa mnapelekwa mbio polini.
Si ndio kuna
Mkirudi kule wazazi wote mikwaju. Ehe.
Haya, tuko hapa na Sholo. Tunapiga tu stori za mambo yetu ya nyumbani, mother tongue hayo.
UHONDO.
Ni Msosi Kitaa, mambo yanakwenda vizuri sana.
Sijamjua.
Mambo yanakuwa mazuri. Tuko na Sholo na huu ni muda wa kula. Nafikiri leo tutakuwa tunapiga tu stori zaidi.
Story
Sholo, Uzaramuni kule. Uzaramu, chakula chenu cha nyumbani ni kipi?
Uzaramuni si kwetu kilimo chetu kinakuwa kikubwa sana ni muhogo. Kwa maana hiyo yani sisi hatuna bahati yani kusema kweli ya kupata mahindi yani unajua. Kwa hiyo ila muhogo tuna bahati nao sana. Kwa maana hiyo na muhogo kwetu sisi unajua tena muhogo hauongopi.
Na muhogo mzuri.
Kwa maana hiyo hata chakula ambacho tunachopendelea kula sana ni ugali. Ugali wenyewe unakuwa ni ugali wa muhogo. Kwa maana hiyo kule kwetu ndio hicho ni chakula ambacho tumezoea ya.
Chakula kikuu. Muhogo huwa unapikwa na nini sasa? Mshasonga ugali, pembeni mboga gani?
Muhogo una mboga zake. Kwanza kwetu kule sisi sio watu wa mafuta mafuta mingi sana, si wajua. Kwa kuna dagaa letu ile unaweza kulipika lile chukuchuku lile. Au unalichukulia
Kauzu.
lililochanganywa na embe.
unalichukulia embe lile, si unajua mbichi zile. Kulichanganyia ile aso poa, ukipata mlenda ule, umeona?
Hata kisamvu unalia.
Kisamvu, kwa maana hiyo inakuwa yani hapo sio poa. Ila ukipata mlenda inakuwa zaidi kwa sababu ule ugali wenyewe kwa
Utelezi uwe kote kote.
Sasa sifuri utelezi.
kote kote. Sasa ndio
Ugali gundi, mboga gundi. Inakuwaje tumboni huko?
Yaani inaenda bla.
Yaani unajua ule ugali nao ni gundi eh? Muhogo unatengeneza gundi ule.
Kuteleza mwanzo mwisho inaitwa hiyo. Na dagaa ni hawa baharini.
Hapo
Dagaa ni hawa ambao wanatoka ujue huku wanatoka huku wanakaushwa kule wanafika.
Okay. Hiyo ni
Saingia kijikuku cha chukuchuku kamata hicho kuya.
chakula cha Wazaramo. Ushasikia Bwana Sholo katuambia chakula kikuu ni muhogo, kwa sababu Uzaramuni muhogo ndo unalimwa sana.
Sana.
Unapata kisamvu pale ndio mboga, alafu chini kwenye mizizi ukitimbua unapata ugali wa muhogo, unapata muhogo wenyewe.
Na mtu wenyewe kuni vile vile
sasa
Mtu wenyewe
anapata.
mfano Wazaramo wakija kwetu ndio wanashangaa sasa, wanajilamba mpaka anajikata vidole.
kuni. Kwenu wapi sasa?
Biriani.
Uwe kwenu wapi?
Wewe Tabora mnakula biriani?
Tabora mnakula biriani?
Tabora Ndio.
Mnakula biriani?
Mbona mnanisimanga jamani?
Hebu tupishe sisi.
Hawa wanachanganyikiwaga hawa.
Tupishe babu wewe, tupishe.
Hata anakataa.
Bindu wa Luguru mwala nini?
Ah, sie ndugu yangu derega, mwidu, mama, ngadu, kuna samaki na mangara, nini. Ngadu nyinyi huku ni kaa, usifanye ha. We unakula vikorongomo visiojulikana, unakula milende ilosagwa kama hina.
Indu.
We unakula mboga sansa kwenu kama hujui.
Ha.
Anajua wapi?
Anajua wakuja huyo.
Mie najua siri yako kuliko wewe. Usiseme biriani, mtu sema tafasiri yako.
Ngadu.
Ni kaa yule.
Ka. Ah. Indu.
Yuko baharini anaitwa kaa. Akiwa nani hii kwenye maji baridi anaitwa ngadu.
Na kule kwenu ndo mwamwita ngadu.
Ah.
Ngadu.
Basi sishangai sana.
Unakwenda kwenye mawe makubwa, ukifunua hivi unalikuta moja, unalikamata, au saa ingine una chambo, unaweka kwenye mti, unatumbukiza hivi, anatoka kule akiuma na meno mawili, unamtoa kama mtu unovua
Ndio.
Samaki.
samaki.
Ndio ngadu.
Tena wakubwa kweli kweli na wazuri.
Wanaliwa na nini?
Na ugali saa ingine zaidi tunachemsha ndizi.
Mwidu.
Kuna ndizi na wale unawatia wanachemka pamoja, ukisha kutoa unakula. Sisi tunakula mwidu, tuna
Sa.
Mwidu ni nini?
makuku. Mwidu kuna mboga fulani kama hivi unavyopika we mlenda.
Kaa mlenda si ndio hizo alikuwa taja.
Na derega linakuwa na derega lipo. Unachanganya pamoja. Kula kitu kuna mahindi haya unatuja za mwisho leo na hamu ya ugali wa kule nyumbani, unasema leo naomba mandie mba. Yaani ni chachu zile zinaitwa mba za mwisho kabisa, unausonga ugali na samaki. Kuna samaki mmoja anaitwa mangara, wale wanakula wanaume. Lakini mimi kwa roho wangu niliwahi kumla.
Kuna samaki anaitwa nguluka.
Nguruka usiseme. Huyu hata wewe mwenyewe ukipewa sasa hivi na vijikachumbari hapa na nini, kila utapopiga simu utaniambia tafadhali nifanyie nguruka nikija.
Pia na wa kwenu huyo.
Na kwetu sie sio sana, wale wanatoka sehemu moja karibu ya Kigoma hapa. Lakini sasa pale kwetu imekuwa kama tumewazoea pale Morogoro. Lakini huko ndani milimani kuku, delega, benze. Benze ni majani ya mayugwa na maharage machanga yanatiwa, Unakaa kitako, kipunga kinapakuliwa ndani ya ungo. Mmepiga watu.
Mambo yameenda.
Tusione mjini huko wote tunavyotembea tunachana nywele jamani, watu tuseme asili zetu.
Ndio.
Tumetoka kwenye kanisa kitambi.
Anajishaua chakula biriani.
Afadhali Biitu akula gadu Sofia kwao.
Wewe vipi baba?
Sema ukweli.
Sasa tunakuwa
Mtwara.
Mbona usemi
Biriani nimeshamaliza biriani.
Sawa, ngoja basi nikwambie. Subiri nikwambie. Kwa muda mfupi ambao nimejua asili ya Mtwara. Mtwara wanapenda ugali wa muhogo.
Ndio.
Ugali wa muhogo wanakula na mboga ya muhogo. Kama unajua chinduli wanaita.
Kisamvu.
Kisamvu.
Kisamvu, sawa.
Na kisamvu cha Mtwara kinatiwa tui la korosho. Korosho zile zinatwangwa alafu ndo zinakuwa ndo tui lake.
Ndio.
Na kuna samaki mmoja wanaita likavenga.
Samaki mchanga huyo.
Likavenga, sio samaki mchanga, wanaita likavenga.
Likavenga
Ni samaki wakavu wa bahari, ni wakavu wa maji baridi pia. Kwa sasa kule wakifika kule wanaitwa likavenga.
Wamekaushwa.
Wanakuwa na chumvi nyingi wakishakaushwa. Kwa hiyo ni chakula ambacho wanapenda. Lakini kitu kingine ambacho wanakula watu wa Mtwara, kuna kitu kinaitwa chikandanga.
Hilo ndio panya buku hilo.
Hapana, chikandanga sijajua nini kitu gani.
Ni kama muhogo.
Ni kama muhogo, kitu gani wanachanganya lakini mnakuwa na bamia ndani yake. Sijajua kitu gani wanachanganya lakini kinakuwa na bamia.
Chikandanga.
Kinaitwa Lakini pia kuna kitu kingine watu wa Mtwara wanapenda ming'oko.
Chikandanga hilo.
Kama viazi.
Ming'oko. Lakini pia Mtwara kunalimwa sana kunde. Kwa hiyo wanapenda kupika barahoa. Unajua barahoa? Barahoa ni kunde za kusaga, za kupaaza, kule wanaziita barahoa.
Okay.
Mtwara kunalimwa njugu mawe, wanapenda kupika mseto wa njugu mawe, njugu mawe pamoja na ubwabwa.
Mbona panya mtaji? Bwana, taja vitu vyako.
Hawali panya.
Wewe umekula sana panya wewe.
UHONDO.
Na imekuwa ni bahati kwamba leo ni ile siku ya lugha mama ya kimataifa, maana si kitaifa, kimataifa, siku ya kimataifa. Na pia tuko na Man Fongo, huwa nachanganya kidogo. Tuko na Man Fongo na yeye atakuja kutuambia wa wapi.
Aje tu atuambie.
Atatuambia wa wapi. Sholo kasema kwao Uzaramuni. Hapa kuna Mzaramo Sholo Mwamba, tuna Mnyamwezi hapa huyu. Mimi Muhaya, Bihindu Mluguru, tuko na Makonde Sofia Amani.
Mlapanya.
Asha jaja.
Ashamanga Mluguru naye huyo.
Washamanga sio huyo.
Mluguru.
Singidare.
Mluguru.
Mluguru.
Singida kwa mama.
Mluguru.
Mtu anachukua kabila la baba.
Tuko na DJ Koni.
DJ Koni ni
Songea.
Songea.
Hao ndio wale ukipewa mkeo wafiki.
Huyu
Yaani mpe pesa atafikisha, sio mke.
Nipe hela na mwanamke sasa uone kinafika nini.
Unamwambia sio?
Sasa hivi wanafikisha hawa. Wanafikisha wanawake wenyewe hawa sasa hivi.
Wanawake Mwanamke anafika vizuri, pesa ni
anafika. Anafika kweli wanawake hawa. Siku hizi hawa. Huyu anafikisha. Mimi sinamjua huyu.
Kama wewe vile. Nakufikisha vizuri kweli.
Tena wewe Sofia. Sofia wewe mshukuru Mungu. Sofia wewe mshukuru Mungu, yani ungezaliwa kule kusini kwenyewe. Una ramani ya Afrika uso mzima. Yaani
umechorwa. Unajua sasa unashindwa kutofautisha Makonde chale, wa Makonde malaba na wa Makonde wa kawaida. Unashindwa kutofautisha hapo.
Japo la kumshukuru Mungu.
Yaani unashindwa
Kufika kwa unatutisha mjini hapa.
Kumbe nawatisha.
Angekuwa ana barabara za vichochoro chochoro vya kule Kalindi.
Pamoja na Ndonya.
Hapa angekuwa katobolewa hapa karibu na mdomo. Alafu angekuwa kisiki cha
Mimi naona unazungumzia Makonde wa Msumbiji.
Mshukuru Mungu Sofia wewe. Usiendelee kunibishia, mshukuru Mungu.
Dina turarua achana naye.
Tunararua. Tuanze na Man Fongo. Man Fongo, karibu studio.
Fongo baby.
Pembeni ya Sofia hapo. Japo umetukuta katikati, utaanzia hapo hapo tunapoanzia, alafu tutajua mbele kwa mbele tunaendaje.
Yeah.
Sofia.
Yes. Kwa kwanza, kwa vile amekuja kwenye rarua inabidi urarue. Tuambie kile kitu ambacho kinakuudhi, kinakukera, wachane wapakazie. Ndio time yako ya kurarua saa hizi hapa. Yaani unararua.
Lakini simtaje mtu jina.
Wewe rarua tu, Bihindu atakuletea mambo matamu baadaye.
Kinachoniudhi na kunikera.
Unataka kuwararua nani wewe?
Mimi sina jazba, sina mtu ananirarua, ananikera. Mimi nipo fresh tu.
Yaani ukwazwi na chochote mjini hapa?
Vinavyonikwaza labda katika mambo yangu ya kifamilia, lakini hayahusu na katika mambo yangu ya muziki. Kuhusu mambo yangu ya muziki hapo fresh, na mambo mengine ni nganganga metight company, ni chuzi limekolea nazi. Yeah.
Haya.
Weka malaika ukosei.
Haya, hakosewi wala hakosei. Sholo Mwamba
hajakuudhi mtu hata
Sholo.
Bwana kulalua kama kawaida yangu.
Wewe si Mzaramo.
Vitu vinakera, usiogope.
Rarua isiwe shida. Toa nyongo.
Tunatoa nyongo. Ila mimi naenda Uswahilini, hatupo tena kwenye muziki, au sio?
Huko huko.
Mimi bwana Uswahilini narudi kwa wanawake au kina dada au kina mama.
Oho.
Marhaba.
Kweli kweli.
Unajua kuna tabia fulani hivi, yani mtu unaweza uka kama kwa mfano, yani kwa mfano kama mimi, au sio? Naweza nikatembea na msichana mwingine ambaye ni wa nje tu, au sio?
Ndio.
Lakini ile jambo linakuwa sio la siri. Umeona, au sio? Lakini kuna mtu sangine nyumbani kwangu ile swala lijafika na lijulikana, na mimi nikarudi nyumbani kwangu kama kawaida. Umeona, baba familia, umeona.
Baba karudi.
Lakini ile mtu ananivizia mimi nikishatoka tu nyumbani, si unajua? Anakuja, si unajua, ah bwana, wewe unakaa huku. Wewe mume wako umetoka naye mbali tokea anaimba kisingeli huko mtaani. Ah, mwenzio ana mwanamke huko mtaa kati. Kwa hiyo nafanya familia yangu mimi au naporudi nyumbani kuna kuwa hakuna maelewano. Umeona?
Yaani mtu anamletea mwanamke wako nyumbani maneno.
Umeona kuna kuwa hakuna maelewano. Kwa maana hiyo unakuta tunaweza tukagombana, tukanuniana, tukalala mzungu wa nne kitandani. Kwa hiyo inakuwa yani sio vizuri. Kwa maana hiyo mimi nawaambia tu akina dada ambao wapo mitaani, sio unajua jambo linapotokea kwa mwenzako, wewe unatakiwa utulie, sio unajua angalie mazingira mengine. Sio unatoka pale unaenda katika familia mwenzio, unaenda kumsilibia mazingira.
Ufanye yako.
Sasa je, kesho na kesho kutwa sasa kwa mfano ndo kama wewe unakuja kumwambia bwana wewe mume wako wewe, sio unajua ana mwanamke hivi na vile. Je, sasa je ningelala na wewe ungeenda kumwambia bwana mama watoto bwana jana nimelala na mume wako? Unajua
Hao watoto wa kike hao eh?
Ya wanayumba rafiki yangu, rahisi sio poa.
Yaani ndo walivyo. Hizo ni sifa miongoni mwa sifa zao.
Kwa hiyo mimi nawalalua watoto wa kike, si unajua waangalie mazingira mengine, sio fresh, si unajua wanaweza kuvunja ndoa za watu.
Sawa sawa. Sawa kweli.
Ikawa miayusho, si unajua.
Sasa nawe kwa nini unachepuka?
Hata kama nachepuka, si unajua mazingira mengine mwenyewe si unaelewa bwana bi mkubwa bwana.
Dira sasa swali gani hilo? Sasa hilo swali gani hilo?
Bi mkubwa si unaelewa masuala mengine sasa bi mkubwa hiyo vipi sasa?
Sasa atachaje kuchepuka?
Mbona bi mkubwa unaulizaga maswali mengine si ya Dina Marios? Eh? Eti bi mkubwa.
Kipande cha baba hicho kina afya, kinakula, kinashiba hicho.
Eti rafiki yangu, eti.
Kijasho kinamtiririka akishiba. Anaachaje sasa? Mama. Mwache. Mwache baba, wachambe tu hao.
Haya haya Bihindu.
Sio mwanamke tu, hata wanaume wa sasa hivi pia cha kubimbi.
Ndio.
Ukiona ogope wale wale unakaa nao kule, utawapa watakunywa, mtafanyaje? Mmoja asubuhi yake akifika, ah, vipi shemi yupo huyo? Ah, kashatoka. Najua yuko wapi. Yuko wapi vipi tena? Ah, we vipi bwana? Yule shoga yako fulani si unamjua yule. Mwanzo ndo anakutakisha mimi bwana usiseme, si unajua huyu wangu huyu anaweza kunifanyia balaa na nini, si unamjua kichaa huyu. Sasa kwa hiyo shemeji bwana usiseme bwana, ukiona mtu anazubaa ndio hivi sasa leo tunatuuma roho, wewe una watoto bwana. Alafu yeye anapoteza vitu alafu anakuzingua na nini?
Anazingua.
Lakini mtu kadha ukimwona bwana kama hapa nyumbani achana naye urafiki au kitu chochote nini. Sasa kuna sie tena watu wazima, oh Dimwali, umeamkaje mzima?
Hadi watu wazima hiyo.
Shoga yangu. Basi shoga yangu nikwambie habari gani nzuri. Mbona sikukuona kwa fulani? Sijui babu imekuja sana lakini nimefanya ile nguo yako kama ulovaa juzi. Hebu nipe shemeji yupo. Dada, usinisutishe uongo, hayupo kweli. Mwabuku siku hizi mwenzio si fulani ndo anaye. Kanambia nikikusikia kwanza ukikanyaga kwa mke wangu utaona Naivas nikute babu nipe ile nguo yako we. Mwanzo unakwenda shuleni. Na nini niambie bwana wewe, mimi hata sisemi yake ya Mungu mtu simwambii. Hivyo juzi hata mimi mabia nimekunywa bibi, sijui na kitu gani kafanyaje, lakini ndugu yangu sijione nyumbani kumecharara hapa. Sasa hivi fulani kamkamata na anakwambia anaye, ukifanya mchezo atamuoa. Dada ninamwachia watoto wake. Je, vizuri?
Shatibua.
Sasa kwa nini mnakuwa wanafiki? Kwa nini mnapenda kuharibu nyumba za watu? Wewe ujue neno hilo linauma.
Waambie. Sana.
Neno baya hilo. Je, mwenzio ana watoto, kashawabwaga pale watoto. Yule watalelewa na nani? Raha mtoto alelewe na baba na mama. Itokee tu ghafla. Lakini sio wewe unakwenda kuchoma moto watu wakae kitako na kutengana. Jamani, punguzeni kuzingilia nyumba za watu. Kama Mwenyezi Mungu wewe kakunyima huna wa kukuuliza, bora kaa chini. Kama unachotaka kwenda kuomba we kaombe tu. Na fulani huyu rafiki yako una enjoy naye unakwenda, siku una maana gani kuja kuleta habari kwa mkewe?
Tabia mbaya.
Wanawake kwa wanaume sasa hivi wamekuwa vya kubimbi, wavunja nyumba za watu, afiriti wa dini. Afiriti wa dini mpaka wa msikitini.
Washolo mwamba wanawake lakini.
Ehe, waache hizo habari.
Na wanaume pia.
Wapo tele. Tena wapo.
Bwana.
Tuwache habari hizo. Mtoto wa kiume huyu anakwenda mwenyewe anatoka.
Sawa.
Kwa nini asipite naye barabarani akamshika mkono? Mpaka akapika hatua akafunga milango akajificha. Anamheshimu mkewe, anamheshimu mtu wake.
Sana, sana.
Wewe kilichokupata nini mpaka unakwenda kusema?
Sana. Sana.
Anamuogopa mtu wake. Akija yeye mwenyewe roho wima kwanza. Ajitazama huyu atanitoa kasoro nini, sijui ni shati nilivaa hivi hivi nilivyotoka.
Ndio umerudi, haya basi hivi na hivi. Lakini roho yake inafaa tu mpaka kala ugali akilala anasema alhamdulillah hana habari.
Sijashikwa leo.
Sijafumwa leo.
Ehe, we unachukua mguu mosi mguu pili mpaka kule. Fitna mbaya.
Nyumbani tena.
Tena hodi. Na vichai unaomba. Waacheni watu wakae.
Ah.
Sio vizuri kuvunja nyumba za watu.
Hao ndo wale wameimbwa cha kubimbi hao.
Aya.
Si ndio cha kubimbi ukimwona muogope.
Cha kubimbi limbukeni.
Ana meno mawili bibi anauma huku na huku huyo.
Mm.
UHONDO.
Ya, ni saa 7 na dakika 51, UHONDO hewani mpaka pale 9 ya alasiri. Leo tumeona tuwalete wasanii wawili wa muziki wa Singeli ambao kwa muda mrefu wamekuwepo wakifanya vizuri na kuupigania muziki huu. Kuna wakati tulikuwa tunaona kama Singeli kama inashuka shuka hivi, eh?
Yes.
Wanabaki wachache ambao bado wamesimama na wanaendelea kutoa ngoma kuwafurahisha mashabiki wao.
Chekizo.
Lakini mwingine alitoa ngoma 1, 2, 3 humsikii.
Kalala.
1, 2, 3 humsikii, kwa sababu muziki huu bado haujawa mkubwa sana, kwa unahitaji nguvu nyingi na wasanii wapya au waliokuwepo waendelee kuufanya kuendelea kuwa mkubwa kila siku.
Sana tena kwa uzito.
Ehe. Kwa maana yangu sio kwamba muziki umekufa, ila wengi waliokuwepo kama vile wamesizi, mmebaki wachache ambao ndio mnapambana nao.
Yeah. Kuna kitu kimoja katika mziki wa Singeli. Watu wamekremisha katika mziki wa Singeli kwamba kuna Manifongo, kuna Msagasumu, kuna Sholo Mwamba, kuna Dulla Makabila.
Aha.
Hawajaangalia wale vizazi vinavyokuja vingine. Kwa kama tungepo tunaangalia na vile vizazi vinavyokuja, mziki ungeonekana na vibe kubwa sana. Lakini kwamba watu wamezoea watu wanne, umeona? Ndio maana watu wanasema mziki wa Singeli umeshuka, ni tofauti na wenzetu wa Bongo Flava. Bongo Flava unaweza ukawataja watu wa Bongo Flava hapa na tusimalize ratiba hapa.
Atumalize.
Umeona? Lakini sisi tupo wanne ambao ndio tunaojulikana, ndio mastaa katika mziki wa Kisingeli. Kwa hiyo kama akisema Manifongo atoe ngoma akae mwezi mmoja, Sholo Mwamba akae mwezi mmoja atoe ngoma, kwa hiyo maana tunakuwa tuna gap kubwa, tunagawa sana Bongo Flava. Wao wanakuwa wanasikilizwa sana kuliko sisi. Lakini kama tungepo tunawapa nafasi na wale wasanii wachanga ambao wanaokuja wale, mziki wetu ungepo na nguvu kubwa sana. Hivyo ndo yeah.
Hivyo ndio unaona wewe.
Sio wachoyo nyinyi.
Eh?
Wachoyo.
Wakina nani sasa?
Sio hao wakubwa wanakosa kuwakuza watoto.
Wao wenyewe wamejiwekea tu wao.
Hapana, sisi sio wachoyo.
Wape nafasi.
Sisi sio wachoyo, sisi tunawapenda. Ina maana kama ingekuwa tusingewazungumzia wao, ila wao nafasi wanaikosa kutokana nini? Walikopo washajenga nidhamu za uoga. Wachukulia kuna Manifongo, kuna Sholo Mwamba, kuna Msaga, kuna nani.
Aha. Wasiwe hivyo
Kwa nao wajipe nafasi waseme sisi tunaweza. Ina maana basi tutatia changamoto Bongo Flava.
Na nyie kaka zenu pia mwaite na kuambia kwa nini mnakuwa hivi, sisi tunachakaa kazi mnataka nyie muipeleke juu na kila kitu. Ndio kazi zinavyokwenda. Ehe.
Ya mimi kama mimi Manifongo na wasanii wangu wawili mimi mwenyewe, japokuwa kuna watu wananisaidia wakina Makers team, lakini mimi na wasanii wangu, na msanii wangu wa kwanza anaitwa Sharo Machozi, yule pale ambao alitoka katika Siopoa, yule ambaye unaambiwa kweli unacheka, yule pale yule.
Waiteni mwapandishe watoto wenu. Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Alafu kuna msanii wangu mwingine ndo nimeanza kumwachia hivi wiki hizi za nyuma nyuma, anaitwa Manchebe.
Manchebe.
Ehe.
Manchebe mzee unacheza shere shere, na wasanii wawili. Kwa ina
No, okay.
Ndiyo.
maana nguvu ambayo niliwagea hadi sasa hivi inaonekana kidogo nao wapo, lakini bado hawajaonekana official kwamba wapo katika muziki wa Kisingeli.
Wanaenda.
Inshallah wakaze.
Wanatakiwa wakaze sasa.
Kwa hiyo nguvu ambayo unapewa wewe, airtime unapewa wewe na wao wanapata sawa, au wewe umewazidi?
Yaani mimi nipo juu, ila mimi nawasaidia wao.
Wewe mwalimu.
Ili mradi nao wakifika mbele wakumbuke fadhila zangu kwamba Manifongo alinishika mkono ila akaniacha hapa katika kichochoro, mimi nikakunja kushoto au nikakunja kulia. Yeah.
Okay, Manifongo wewe wa wapi? Maana leo tuko ki nyumbani nyumbani zaidi, ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya lugha mama. Zile lugha zetu zile.
Asilia.
Manifongo mimi Mzigua. Mimi Mzigua mimi sio mbali. Hapa hapa katikati hapa unaenda hapo ukifika Mbwewe Chalinze unatembea ukifika Mbwewe pale kuna kona imekunja kushoto. Kuna vijiji viwili vinaitwa Changalikwa na Kifleta. Changalikwa ni kwa baba, Kifleta ni kwa mama, ila wote ni Wazigua.
Kwa hiyo kote kote wewe Mzigua.
Inshallah.
Mimi ni Mzigua.
Menyu menyu.
Yeah.
Na mnaongeaje Kizigua kama ndo kusalimiana hivi nini salamu?
Kiasubuhi ile unaweza kumwambia bwana kugona vi. Mwenzio anakujibu kijambo angiwe.
Kugona vini maana umelalaje? Umeamkaje?
Kugona vi kijambo angiwe au anginywe kama mkiopo mpo wawili kwenda mbele. Yeah.
Na mchana mchana kama saa hizi?
Hapo imeingia na kikwele kidogo.
Mchana mchana, ila mimi nimekulia sana mjini, sijakulia kijijini. Yeah, ninakopo na daka mawili matatu tu.
Unaokota okota.
Yeah, naokota okota.
Mzigua wa town wewe.
Ndio maana imeingia na kikwele kidogo.
Mzigo wa town.
Sasa ulijimix mix vipi mpaka ukaja kuibukia?
Kwa aina hii ya muziki wa Singeli?
Mimi nilikuwepo DJ. Nilikuwepo DJ wa mziki wa, yani mimi nilikuwepo ni DJ wa Marusha Roho.
Ah, kwenye vigodoro kule.
Kwenye vigodoro kabla bado hajakuwa mziki wa Singeli. Mimi nilikuwepo DJ, nilikuwepo napiga Marusha Roho, nilikuwepo kama una shughuli yako wewe Dina, unakuja kwangu mimi Man Fongo unakodisha mziki wangu, ulikuwepo unaitwa Konara Music Sound. Kwa ukija pale unakodisha, mimi nakukatia pale kuna advance unaoleta wewe, nitakugea karatasi yako unaondoka nayo, unaondoka na kopi nyingine inabakia pale ofisini. Kwa hiyo mimi niko DJ wa mziki, nimepambana pambana katika DJ. Baada hapo ikaja kutokea sasa mambo yale ya kigodoro, baada ya Marusha Roho ikaja kigodoro sasa. Kile kigodoro ndo akawa naimba wasanii tofauti tofauti wa Kisingeli.
Kwenye muziki, kwenye biti ya taarabu ile.
Kwa biti za taarabu zile tukawa tunafanya fanya mautundu zile. Sasa baada hapo nikaona mziki kidogo kama
unauelewa.
Kama nauelewa elewa hivi, nikaona ngoja basi na mimi nihame kidogo niingie katika huku katika Marusha Roho sasa.
Sakabona.
Tumehangaika hangaika huko ndo baada hapo sasa tukaja kuigundua kitu kinaitwa Kisingeli.
Ndio hii tupo sasa.
Ndio tupo katika Kisingeli. Na katika staili hizi wenzangu wote walikuwa wanaimba staili za kuimba. Ila mimi ndo nimekuja na staili za kuchana. Yani hadi sasa hivi staili za kuchana zote nimezileta.
Una rap?
Ya, yani mimi naimba kama hip hop fulani Singeli yangu.
Okay. Huyu ni Man Fongo. Man Fongo yupo kwenye muziki wa Singeli lakini yeye anakwenda akichana chana. Man Fongo, una familia, una mke, una watoto?
Watoto.
Umejaliwa chochote huko katika pitapita zako?
Mke si naye, yupo nyumbani.
Mke unaye?
Sinaye ama unaye? Maana umeanza na
Mbona amesita hapo?
Maana
sinaye.
Hajaoa naye mwenzie.
umesita sita. Au umesita sita hapo.
Ameanza na neno sina, yani katuvuruga hapa.
Ya.
Sinaye.
Hajanyoosha.
Yaani mwanamke naye nipo naye nyumbani tunaishi. Kwa sababu ningesema mke ningetangaza kabisa kwamba na shughuli official tumeiandaa, tumeifanya.
Umeoa kabisa.
Ya, lakini sasa katika mazingira tumefanya zile vitu ambavyo anavihitaji Mwenyezi Mungu. Ya, zile mambo ya sheria yote tumeyapitisha, ila bado tujaandaa shughuli kubwa. Kwa hiyo siwezi nikasema na mke wakati bado wadau wangu sijawaonyesha kwamba mimi nimefanya kitu kama hiki.
Hiyo ni sifa, lakini ulichokifanya una haki utamke hapa nimeoa, lakini sijafanya sherehe.
Ni mme.
Ya, nimeoa sijafanya sherehe. Nina mke wangu yupo nyumbani.
Ehe, hilo ndio jambo kubwa hilo.
Mme wa mtu wewe.
Mimi mume wa mtu na sasa hivi baba kijacho yani.
Basi sogelea huko usiniguse mume wa mtu.
Ya, nimekugusa kidogo tu kwani si tunakulaga inago shemeji.
Basi.
Umeona bwana. Kwa sasa hivi mimi baba kijacho natarajia baada ya mwezi wa 3 hapo katikati naweza nikakaja mwanetu.
Inshallah Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Mungu ampe, Mungu amlete kwa kheri.
Ndio maana sasa hivi umekuwa mpole.
Nimekuwa mpole sasa hivi, baba wa familia kubwa sana.
Umekuwa mpole sana. Yaani naona kabisa una design kama unavuta vuta mashavu. Hebu njoo hapa.
Kabadilika sasa.
Leo hamna kwenda kuimba leo, hamna kupata stage wala nini.
Aya.
Mama Kijacho anakuvuruga.
Kwa uko na mama Kijacho nyumbani, ndio mtoto wako wa kwanza atakuwa.
Ndo mtoto wangu wa kwanza.
Yule ulomsahau nje
Okay.
Hongera bana.
ulomkataa.
Sijai kukataa mtoto kwa sababu siku zote damu haitupwi.
Kweli.
Kwa hiyo ukamjua anakuja kukusaidia baadaye nani.
Asante.
Yeah.
Kwa hiyo una yoyote ulomkataa huko?
Hakuna nilomkataa.
Na huyo huyo mtarajiwa, huyo mama Kijacho.
Au unamuogopa Makijacho?
Mama Kijacho mwenyewe anajua mimi nipo naye huu sasa huu mwaka wa 6 huu. Ila kilichotakiwa kwamba
Sababu ulichelewa muda wote.
Imepita haki ya Mwenyezi Mungu hapo vizuri.
Ya, inabidi sasa tukaona kama tunamkosea Mwenyezi Mungu, inabidi tufanye vitu ambavyo Mwenyezi Mungu naye anakuwa analeta shani zake.
Kweli. Mimi umenifurahisha kweli.
Nashukuru.
Sema sasa wewe inabidi uamkie sana Msagasumu na Sholo Mwamba, uamkie sana. Hawa na watoto watatu watatu hawa.
Kwani ukiwa na mtoto ndo kuamkiwa mjomba?
Ukubwa
Ndio ukubwa.
Hakuna,
tayari.
Kuzaa sio ukubwa bwana wewe.
hakuna, sio kweli. Kuzaa sio ukubwa bwana.
Kwa hiyo wewe huwezi kuwaheshimia hapo.
Nitaheshimu vipi sasa mjomba?
Sasa kumbe wewe kumbe.
Ngoja nikwambie Swebe, wewe Swebe hapo ulipo na watoto watatu mama tofauti.
Sasa hapo unakuwa nani?
Alafu kuna mtu anaitwa Maestro ana watoto wawili. Kwa hiyo Maestro kwa mke wewe.
Ikibidi.
Kisa?
Mkubwa mimi na watoto watatu.
Kwenda zake.
UHONDO.
Unaambiwa kama Ronaldo na Sholo Mwamba ambayo inakuwa imetufikisha saa 8 na dakika 31. Unaambiwa Mbugila Mbugila kaa pembeni.
Mbugira mbigira mbugira mbigira.
Hivi Mbugila mtu wa namna gani Sholo?
Huyo si mshamba, mshamba sielewi.
Ah, ndo Mbugila.
Mbugila Mbugila kaa pembeni, hatufanani nao, wengine wapaka poda tu. So unajua sisi tunajua ngoma.
Umesikia wewe Mbugila?
Sisi tunajua.
Mimi Mbugira mjini hapa. Mbugira Mbugira.
Kwa nini unapaki poda?
Neno la zamani hilo.
Basi kama rahisi na wewe Mbugira, basi utafute wanaume wenzio wale wako Mambugila, maana wengine sisi sio Mambugila bwana.
Mi rais wa wanaume, ukiamua kujitoa jitoe tu.
Tafuta chaka la kukimbilia.
Singaonekana ni rais lakini Mbugira.
Hata kama nikiwa Mbugira lakini bado rais wa wanaume.
Yeah.
Sasa wewe kama unatafuta eneo lako la kwenda kukaa, kaa.
Sisi hatuwezi kuwa na rais bwana kwa Mbugira bwana.
Mbugira Mbugira. Sasa mimi Mbugira sio Mbugira Mbugira.
Ndio Mbugira Mbugira tena.
Sio Mbugira Mbugira, mimi ni Mbugira.
Umeia Mkurapi sambamba na fundi Isa Mchia wa Kongowe Kilungule. Unasema unatupata Uhondoni tukiwa na Sholo pamoja na Manifongo. EFM UHONDO ilo goma aina gombe sugu mmenisuza. Aina gombe sugu ndio
Ah, gombe sugu mdundiko ulipigwa mwanzo kabisa.
Sio mdundiko, haya mabunda yalikuwa yanapulizwa.
Tabwipu bwipwiki. Si ndio ile?
Na kubipu bwipiki.
Manini hao bindu?
Yalikuwa mabunda yanapulizwa kama vile vyuma fulani au maplastiki ya maji. Sasa alikuwa hasa maarufu mwenyewe kwa anaitwa Ajali ya Kuku na Mkurubule, Bozi, alafu mwingine akawa Ramadhani nini.
Walikuwa wanapuliza.
Walikuwa na pipe kama vile ya baikoko lile. Ehe, ndio anapuliza hivi kwenye mtungi ule baikoko. Sasa ndio ile mabunda yale.
Mzee Marefu alikuwa anakaa pale Idrisa.
Ilikuwa linaitwa gombe sugu.
UHONDO.
Nga najiuliza hawa watu imekuwaje kwaje wakafanya wimbo pamoja? Ndio naomba mnisimulie ilikuwaje. Manifongo.
Mimi alikuja yule jamaa mmoja hivi anaendesha pikipiki yule. Sasa sijui ndio bosi wake seneta sijui. Alikuja bwana, mimi naomba unisaidie kijana aimbe huyu. Umeona bwana, nikamwambia basi sawa ndugu yangu.
Huyo seneta.
Kuna jamaa mmoja alikuja na boda boda anaendesha pikipiki.
Anaendesha pikipiki, jamaa mmoja anaendesha pikipiki.
Umeona bwana, alipokuja pale akaja akamwambia yule pale mdogo nimwimbie, na mimi kama hivi nilivyo, umeona kama hivi namsaidia Manchebe, namsaidia Sharo Machozi. Kwa nikaona huyu naye anafaa naye kusaidiwa. Kwa nikaenda kule, akasema bwana inabidi umsupport mdogo Janja, utetie maneno yako udambu udambu, mchuzi mchuzi kunoge. Kwa mimi nikaenda nikatetea kule maneno ya shombo shombo nini.
Kati ya rojo.
Baada ya kumaliza hapo nikaondoka. Umeona bwana akaniongea hela nauli. Asa hajaniambia mimi kama ile nyimbo tunaimba watu watatu. Umeona bwana. Na isitoshe katika Makers Entertainment kitu kama hicho kilishapangiliwa na Jimeka.
Da.
Alisema inabidi kuna ngoma moja taimba mimi, Sholo Mwamba, Dulla Makabila, sijui Msaga, ni kwamba angetuchukua wasanii wote, kwa ina maana production hiyo ilikuwa ishapangwa tayari. Umeona? Sasa yule alipokuja kufanya akatumia ujanja, yani kama kunizunguka mimi kufanya kitu kama hichi. Na maana kama angeniambia mimi ningempa ushauri. Yaani ina maana hata kama kitu hichi kingeshirikiana, ingekuwa hata kampuni yangu ningejua kwamba jinsi gani wanashirikiana. Yeye kaenda kule nimemsaidia mimi, nilikuwa lengo langu kumsaidia yule naye aeleweke.
Ndio.
Kwa hiyo kutoka pale kesho kutwa nipo zangu katika gari naendesha, nasikia bwana hapa tuna ngoma imekuja hapa, Manifongo, Sholo Mwamba pamoja na jamani Sholo Mwamba nimeimba naye wapi tena? Umeona bwana. Kwa ina maana
Kakubabatiza yule dereva
Imekuwa kama filamu.
kanibabatiza kafanya kama ujanja ujanja, si unajua ile.
pikipiki.
Kwa hapo ndo mimi nimeonekana mbugira mbugira ka pembeni.
Ah. Bwana, wamekuona Mbugira Mbugira yule dereva wa pikipiki. Yule jamaa sio.
Yule dereva pikipiki kaniletea ujanja, unajua bwana.
Okay. Aya, ngoja tumsikie Sholo.
Sholo naye tuambie yule jamaa dereva wa pikipiki vipi?
Sholo.
Ilikuwaje? Au ndio mwenyekiti?
Hamna hata mwenyekiti.
Kitu bwana.
Hamna hata mwenyekiti bwana, si wajua kweli. Hata mimi mwenyewe alikuja huyo huyo.
Mwendesha pikipiki.
Huyo mwendesha
Boda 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 ana tabu.
Unajua.
Wanamjua.
Kuna jina anamuita, kuna jina anamuita si jina lake kidogo nimelisahau hivi,
Ndio hilo tushamuelewa dereva wa pikipiki.
Pikipiki tu.
si Rais Masoja si nani sijui kwa sababu kweli yule mshikaji alikuja na tulikubaliana baina yangu mimi na yeye, si unajua.
Huyo huyo.
Kweli mimi nikamfikishia meneja yangu, si unajua bwana Waso, si unajua. Umeona kweli yule mshikaji alisema bwana mimi Mwamba nina 200,000 nahitaji uimbe na mtoto wangu, si unajua unaomba umsaidie. Kweli mimi nikaongea na ndugu zangu nikamwambia bwana jamani mimi nipo nyumbani kwangu hapa sielewi, si unajua. Ila 200,000 mimi naenda kuichukua.
Lumba ile kali.
Naenda kuichukua, si unajua. Umeona lakini mimi nilivyofika studio mimi nikakuta kitu kizuri. Kwa maana hiyo mimi nikatilia manani sasa, si unajua, nikasema kwa kuwa mtu bwana anatakiwa kweli asaidiwe na mimi kama hivi nishapewa hela, si unajua. Kweli lazima nifanye nini?
Kafanya yako.
Niingize sauti. Lakini sikujua kama ile katika ile nyimbo naye bwana Fongo amefanya nini? Ameingiza sauti yake.
Ulikuwa hujui?
Mimi nilikuwa sifahamu.
Ulipokuja kusikia wimbo?
Nilipokuja kusikia hivyo hivyo nilipigiwa simu, kulikuwa katika kipindi cha Genge. Umeona nikapigiwa simu kaambia bwana Mwamba kuna kazi hapa imefika. Si unajua hii kazi? Umeona vipi mbona? Umeimba na Manifongo vipi wewe na Manifongo kuna kitu gani kinachoendelea? Nikamwambia ujue mazingira jinsi yalivyokuwepo, yani Mimi kwanza na swajua na Amani kwanza mpaka sasa hivi kwanza hatujakutana na hakuna lolote ambalo sometimes na yeye tunawasiliana naye na hakuna vitu vyovyote vinavyoendelea. Na mimi sijui nyinyi hapo mmeipokea vipi hiyo nyimbo, siwajua. Akasema mdogo anataka kusaidiwa, mnafanyaje? Mimi nikamwambia kwa kuwa yeye kaleta ujanja, umeona basi siwajua ujanja wake, siwajua umemsaidia,
Umemsaidia.
Mwenyewe anajua kafika.
umeona kwa hiyo siwajua, umeona.
Na sio yeye dereva pikipiki mjanja.
Kwa hiyo basi sio kesi, iacheni nyimbo ipigwe, kwa sababu tukisema kama Fongo alishasema yeye bwana huyo mtu bwana mimi nitagombana naye, na mimi nikaambiwa hata na mimi nitagombana naye, tutaonekana kama vile sisi wote miayusho tupendi kusaidia watu. Kweli mimi nikaona basi hiyo nyimbo ifanye nini? Iachieni.
Iwe tu.
Kweli ndo kama hivyo nyimbo imeachiwa.
Lakini angewaambia ukweli mngefanya huo wimbo.
Na kusema ukweli, yani angetuambia ukweli swala hilo lisingekuwezekana, kwa sababu hata mimi mwenyewe ni kwa sasa hivi kwanza sihitaji kwanza kuimba muziki na Man Fongo. So Man Fongo afanye kazi zake na mimi nifanye muziki wangu.
Kwani mna matatizo gani?
Hiyo ni mambo tu ambayo sijua yapo kila siku, mwenyewe unaelewa.
Yaani kibiashara, kwa kiufupi ni kibiashara.
Unajua?
Utakapomweka Sholo Mwamba, utakapomweka Man Fongo, utakapoharibu biashara. Au hata kama yeye angetaka tufanye biashara, hicho kitu ni yani ni business kubwa sana.
Kwanza ingekuwa kubwa sana.
Yaani ni kubwa sana, sema ikaleta ujanja ujanja. Yaani hilo tungefanya, yani tungeingiza hela nyingi sana. Ila yule katukosea sana.
Fanyeni wenyewe.
Sema wewe ndo alikupa nauli, wewe kampa 200,000.
Hata kama singenipa nauli. Yaani kwamba angeniambia tu.
Swebe mchonganishi.
Umeona bwana?
Au dereva pikipiki mkorofi, yeye ndo mchonganisha, kawachonganisha dereva pikipiki hawa.
Pengine alichopewa huyu ndo alichopewa huyu. Huyu lazima atasema nauli tu.
Lakini ngoja kwanza, ngojeni. Sholo amekuwa straight sana kwamba hata iwe vipi yeye hawezi kufanya kazi na Man Fongo.
Kwa nini?
Pana kitu huyo, huyu kuna kitu
Kwa nini?
Ndio ninachotaka nimuulize.
kakunja kwenye roho huyu.
Na wewe Man Fongo unaweza kufanya kazi na Sholo?
Amina.
Ulivyosikia ule wimbo umehisi kwamba kuna tatizo?
Tatizo hakuna, ila tatizo lipo. Inaweza nikasema hakuna afu lipo. Kwa ajili gani? Nikisema hakuna kwamba Sholo ni msanii na mimi ni msanii.
Ndio.
Umeona bwana, na tunaweza tukafanya biashara ikaenda.
Nyewe wenyewe.
Umeona? Na nikisema alipo, ina maana yule atakapokatukosea, yani kanikosea mimi kwanza, kanikosea. Kwa nini hajanielekeza? Kwa sababu hii ni biashara. Umeona bwana? Na sisi mziki ndio unatufanya sisi familia zetu zinakula nyumbani.
Wewe una pete mpya tu wewe.
Umeona bwana? Tulia kwanza rais bwana. Mziki ndio unatufanya sisi familia zinakula. Familia zinatuelewa. Na sisi hatuwezi tukafanya yote bila mziki. Na maana tulikuwa wauni zamani sisi wengine tulikuwa hatuna akili.
Ndio.
Tukitembea tuna wanetu 10 20 tunachukua chukua visimu wewe. Lakini mwisho wa siku tumekuja kuona bwana sasa hivi tutulie tuimbe mziki. Umeona hata vijana wenyewe tunaelimisha bwana acheni mambo ya wizi. Umeona bwana?
Ndio, ndio, ndio.
Sasa mwisho wa siku unakuja tena unaniharibia tena katika kibarua changu kinachonifanya mimi familia inaishi.
Ndio.
Nalipa kodi, mazingira yanaenda. Ina maana umenidharau.
Sawa.
Bora ungeniambia bwana Man Fongo tunafanya hivi, mimi nafsi yangu ningekunjua.
Ungeambiwa ukweli.
Umeona bwana?
Na huyo mlombeba anaitwa nani vile?
Seneta.
Huyu anaitwa Seneta.
Seneta.
Seneta. Okay, mimi nataka kujua mnaweza kufanya kazi pamoja ya mwezi. Yule akasema hawezi, wewe?
Tushafanya kazi zaidi ya mbili mimi na Sholo Mwamba.
Hazijatoka bado.
Tumeziachia, lakini sio kwamba kama kwa sasa hivi. Sasa hivi muziki kwa sisi kwetu sisi ushakuwa biashara tayari. Kwa ina maana utakapomweka Sholo Mwamba, utakapomweka Man Fongo.
Dina, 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 mimi naomba niongee kitu.
Huyu ananyoka, huyu Sholo huyu nyosha baba.
Subiri, subiri, naomba mimi niongee kitu.
Huyu anapita pita.
Mimi naomba tuongee kitu kimoja. Vitu ambavyo swala langu mimi Bwana Sefu na Bwana Amani, au sio? Kwa sababu mimi naitwa Sefu, huyu hapa anaitwa Amani, au sio?
Huyu anaitwa Sefu Mwejuma.
Ehe, na huyu anaitwa Amani Hamisi.
Yeah.
Si unajua, au sio? Mazingira yetu sisi jinsi yalivyokuwepo, ugomvi wetu sisi.
Ndio.
Swebe wewe uwezi, Dina wewe uwezi, wala Biindo hauwezi.
Wala ugomvi hawa.
Si unajua?
Au mna ugomvi kwa hiyo?
Hawa wana ugomvi, huyu ananyosha.
Yaani mazingira si nikwambie, sisi mazingira yetu jinsi yalivyokuwepo, labda wazazi wetu ndo waje watuweke chini, kwa sababu sisi mazingira yetu mpaka familia zinaelewa, si unajua?
Zinajua.
Ila tu hapa ndo vile tu sometimes unajua kuna vitu unajua vile kuna macho ya aibu sometimes tunakuwa tunaoneana, si unajua?
Ndio.
Kwa sababu hata tunapokutana umeona kuna sometimes tunagombana mwenzio, si unajua?
Wewe usijisachi wewe, unajisachi nini unatafuta silaha?
Lakini unakuwa ukimwangalia usoni hivi unakuwa unamuonea aibu, si unajua?
Amna.
Lakini mimi tu niwe muwazi tu kusema ukweli, yani kwa sasa hivi mimi si unajua mimi nahitaji bado kwanza kufanya muziki wangu.
Ngoja kwanza, ngoja.
Tutarudi. Acheni silaha zenu.
UHONDO.
Haya, tunaendelea na UHONDO ikiwa ni zimebaki dakika 10 tukuage hapa studio.
Twende.
Tunashukuru sana kutokea Mwanza 91.3 EFM, tuko pamoja. Mimi naitwa Dina Marios, ndani ya studio tupo na Sholo Mwamba, tuko na Man Fongo. Kama wanaenda naendana hivi kiumri, eh? Si ndio?
Sholo muone mzee midevu ile.
Sholo mkubwa.
Muangalie kwanza sura ilivyokomayo. Ni mimi sambo.
We naye mkubwa sana. Wewe toka umeanza kukwapua simu unafikiri ukwapua bado mdogo wewe? Wewe naye mkubwa.
Mimi nataka nijue kwani tatizo lenu nini? Sholo ndo alikuwa anaonekana na povu.
Tatizo muziki tu.
Mziki tu.
Tatizo mziki tu.
Maana huo ugomvi wa kuja kuingiliwa mpaka na wazazi, mmechukuliwa na wanawake, maana wanaume ugomvi usioisha ni kama mtu kamchukulia mtu mke.
Ehe,
Tatizo mziki na kama hivyo kila mtu kashamshtakia mwenzie, sio jua kwa sababu hata naamini hata sio jua hata Mzee Hamisi mwenyewe sometime mwenyewe kutana naye baba yake Amani, sio jua kuna kitu ambacho yeye anacho, sio jua naamini hata mwenyewe Fongo kama atapita mtaani kwetu, umeona kama babangu ipo nje mtu akimwambia unajua
Mzee Ngwela Ngwela, Mzee Ngwela Ngwela, mbona mimi naishi naye vizuri tu Ngwela Ngwela.
Wewe sikiliza, Sholo unazunguka.
ndio kama unajua
Ina maana wewe huyu hautaki kuongea naye kabisa wala hutaki nani, wewe mgomvi. Wewe mgomvi.
Yani mimi rais, yani swajua ni kweli katika chama chako nipo, swajua. Na kama unataka unitoe katika chama chako, swajua au sio?
Mimi najua. Sikutoi. Nataka tufanye maamuzi ya kibabe. Unaweza pale mtu mbili na huyu.
Yani hilo askari wangu swajua.
Maka hapa kwa maneno mengi.
Mimi ninachotaka mimi sasa yaandaliwe mashindano kama vipi, tuanze tour, tuzunguke mikoa yote.
Mwenzako kashakususia.
Alafu sasa tunapokwenda sasa jukwani, nataka mimi tunavaa glavu kwanza kabla kuanza kuimba kwanza.
Mpigane.
Kwanza tunacheza kwanza pale mtumbili, afu baada hapo tunaanza kuimba.
Wewe utampiga mwenzio ya meno.
Yaani mpigane tena ili kila mtu atoe hasira zake.
Sasa ataimba nini?
Glavu yani kati ya Man Fongo na Sholo Mwamba nani mkali? Kwanza tunavaa kwanza glavu kwanza, tunaveshana kwanza, afu baadaye ndo tunakuja kuimba.
Maskini ya Mungu Sholo.
Huyu ameenda mbali.
Tuvae glavu kidogo kwanza. Hiyo kidogo wadau watakokuwa wanakuja, watakokuwa wanaona kumbe ndugu zetu nao wanaweza na mambo haya kidogo.
Kwani mlifanyana nini?
Hayo mambo ya mziki tu bwana Dina, unajua
Ile kila mtu anajiona yeye bora kuliko mwenzie.
au mmeibiana nyimbo.
hiyo hivyo hamna mtu alomwibia mwenzie nyimbo, swajua kila mtu hamna.
Au yule meneja wa zamani.
Ndio maana nakwambia hata mwenyewe ukiangalia mazingira jinsi yalivyokuwepo, sisi yani hata ugomvi wetu hata sasa hivi hata ukiangalia swajua hata pembeni hapa meneja wetu ambao walikuwepo, si unajua umeona hata huyu mmoja alikuwa anafanya kazi na Amani, umeona, lakini katika maelewano yakawa miayusho, si unajua, lakini Amani akaona kama vile labda huyu Bali labda sengine kama atapata tabu, lakini katika mazingira mimi nipo naye wasiwise.
Nishajua.
Kwa maana ni vitu ambavyo si unajua ni sisi yani swajua yani kama mimi yani swajua kwa mfano kama sasa hivi yani 2018 hii hapa.
Nishajua.
Yani mimi nawaambia kabisa Watanzania waliokuwepo nyumbani, huu ndo mwaka ambao wa kuwafanya wale watu ambao walikuwa wanaimba visingeli, wengine wanaimba laza, wanajiita si wafalme wa Uswahilini, mwingine si mfalme wa nini.
He.
Yani mwaka huu kazi wanayo, si unajua, kwa sababu 2016 mziki wa kisingeli ulifanya vizuri sana. 2017 mziki wa kisingeli tulipata show nyingi sana za kwenda kufanya watu wa visingeli. 2018 je, inakuwaje? Kwa maana hiyo kama yetu tutasema mimi nitatoa nyimbo moja, nasikilizia, nitatoa nyimbo moja nasikilizia, si unajua safari hii hakuna. Kila mtu ambaye alikopoa ajui, analijua baya, umeona, ajipange ili kuhimili mikiki ya Sholo Mwamba, si unajua, kwa sababu sasa hivi nitakuwa kama asilei tu, si unajua, ni mkwaju baada ya mkwaju, video baada ya video.
Kwa hapa unamwambia na Man Fongo hivyo.
Yaani wote wakawa wanaelewa kabisa mazingira jinsi yalivyokuwepo, si unajua.
Sasa unaniambia mimi tena kati mimi mwenyewe unajua kabisa mimi naangusha kitu juu ya kitu kila
Dina, wewe hujajua
Umeona?
siku rafiki yangu.
ugomvi wao aliwagombanisha meneja. Meneja yule si zamani alikuwa wa huyu, kaenda kamjaza maneno yule kule.
Hapana hapana, hapana.
Kamtia maneno, kamtia maneno, kamtia misumari, kauza silaha, yani kauza silaha, afu
Kwamba yule alikuwa anakusema
Hapana.
kaambia usiongee naye tena.
Kwani mbona wewe Jimeka, mbona mimi ndo mtu wa kwanza kufanya naye kazi, lakini si unajua nikamwambia bwana Mani njoo ufanye kazi hapa, si unajua.
Ukiongea naye
Lakini Jimeka mwenyewe na msanii wake, si unajua, na msanii wake wakaniona mimi, si unajua, wakaniona mimi mbugira mbugira, wakaniweka pembeni, si unajua.
Mani usilie, wewe nyamaza, nyamaza, usilie.
Kweli mimi nikakomaa, si unajua, na mwenyewe kama unavyoelewa paka nikopo na yule mama akaniumbisha, nikawa natoa nyimbo moja moja, si unajua.
Yule baba.
Umeona, nikawa sielewi,
Mama yupi tena? Yule mama yule.
Yaani wewe unatuacha nyuma wewe.
si unajua.
Huyu si ana yule dereva pikipiki, yule ana yule mama.
Umeona au sio? Wewe mwenyewe rais wewe mwenyewe unajua kabisa, si unajua au sio? Kama mimi hapa naimba mziki tokea kitambo, afu ni msanii ambaye naimili mikiki mikiki ya maisha, si unajua.
Ndio.
Umeona kama ingopo msanii mwingine mpaka sasa hivi unajua anasema mimi bwana mziki basi bora nikafanye tu mazingira mengine, lakini nimeimili mikiki mikiki mpaka nimefika 2018. Na kama unavyoona, si unajua mtaani kila sehemu kama Ronaldo, kama Ronaldo. Sasa angalia, je, mkwaju unaokuja inakuwaje na mazingira ya 2018 inakuwaje?
Na Sholo. Sholo.
Yeah.
Hapa mimi ninaviona hapa. Mani anaonekana moyo wake kama mweupe.
Yani kuna
Man Fongo Yaani moyo wake kama hauna shida sana na wewe. Ila
na
Au
wewe kama unakunja sana.
ndio maana nikakwambia ni swajua kuna vitu ambavyo kuna vitu yani vipo yani swajua kusema ukweli.
Mzaramo. Mzaramo ananongwa.
Yani kuna vitu ambavyo vipo kweli yani swajua au sio eh? Yani vipo kweli ambavyo hata mimi nikiangalia kuna vitu ambavyo sometimes tushaishi na Amani swajua, nikifikiria na kuna muda fulani kwa sababu hata kesho kuna misiba. Umeona, kwa hiyo unapotokea msiba mimi siwezi eti kusema eti mimi nisiende kwa nyumbani kwa Amani kwa sababu eti Amani mimi na ugomvi nayo kimziki. Umeona, mimi nitaenda katika msiba kama msiba.
Umeona habari zangu za muziki kama hivi, sio umeona?
Utaonekana mchawi. Sasa unaendaje kwa mtu usiongee naye?
Lazima niende, sio unajua nataka niona mimi mchawi, sio unajua, umeona?
Hamna bwana Swebe, kuna maisha badala mziki, kuna maisha badala mziki.
Ehe, mimi nitaenda, sio unajua. Umeona?
Yeah.
We muoga.
Lakini sio unajua.
Ah ah.
We muoga. Mwanzo anakukazia wewe unaelewa.
Lakini nakwambia ukweli Swebe, si unajua? Yaani tukiweza kuongelea hapa masuala ya muziki, si unajua ni muziki, si unajua? Man Fongo ana matatizo makubwa sana ambayo si unajua ambayo kwa Sholo Mwamba ameyafanya, si unajua?
Basi naye aongee maskini. Mbona lakini mnamfanyia hivyo Manifongo?
Ehe, umeona? Na ndio maana anakuwa kama hivyo, anakuwa ana fly
Na yeye mwenyewe anakuambia Sholo Mwamba kayafanya.
Manifongo bwana naye aongee Dina, kwa nini lakini Sholo anafanya hivyo?
fly tu anacheka cheka, si unajua?
Huyu sasa hivi ana shida, kaimba nyimbo ya mapenzi ya Singeli bwana.
Ngoja kwanza. Anakwambia eti Man Fongo unacheka cheka tu.
Ah, si unaambiwa kweli unacheka. Unacheka.
Unamdharau, unacheka kwa dharau.
Kwa hiyo sio poa kujifanya mjuaji, sio poa.
Yaani unamuona Bugira Bugira.
Yeah.
Unamuona Bugira Bugira anaongea sana huyu. Unamsubiri chini tena. Ukampe vitasa tena. Labda stejini wala nini.
Kia Mungu. Unajua, ngoja niwaambie kilichotokea hata hapa studio mlivyokuja hamjaambiwa mnakutana.
Kweli.
Yeah, hatujaambiwa.
Mliambiwa? Kuona sisi tumewafanyia kama yule meneja kwenye pikipiki.
Kama dereva pikipiki.
Kale dereva pikipiki.
Na kila siku inakuwaga ndio hivyo hivyo yani. Unajua sehemu yoyote ambayo tunaitwa, hata kama tunaweza kufanya concert moja, umeona kama pale Mbagala wapi, unakuta mtu anakuita wewe kimpango wake na anamuita na Amani naye kimpango wake. Mnakuja kushangaa kwenye posti mpo watu wote nani, unajua, alafu unakuta oh, tutaona mwishoni kule wanakuandikia tutaona kati ya stejini nani mkali, unajua. Kwa naanza tena kuumiza vichwa, tukae nyumbani, unajua hivi na vile, unajua. Ila kama mtu yupo anajizatiti kweli, unajua ana hela yake na mazingira, unajua, au sio? Mimi najiandae wiki inayokuja tu, kama Tanzania wajiandae kuangalia video zangu, wajiandae kusikiliza mikwaju yangu mipya. Kama kuna mtu yupo ana hela yake, ana uwezo wa kumlipa Bwana Amani, ana uwezo wa kunilipa mimi, aje tu ajitokeze tuweke concert afu tuone, unajua kati ya Sholo Mwamba na Man Fongo, unajua
Huyu bwana penda hela huyu.
Man Fongo anataka mpigane kwanza.
nani
Maana
Kwanza anataka ngumi.
tukisema
Bora tena.
tukisema
Anaona unaongea sana.
Kwanza ulingo pale kwanza tunapagapo yani.
kupigana hata huko kwenyewe tunaanza kupigana, tutaharibu vifaa vya watu, unajua.
Kama mnaweza hata sasa hivi hapo kaeni pembeni pale.
Kompyuta zako vipi? Kompyuta zako.
Sio huku baba, maana mimi kitachonikalia mbele na beba tu. Sio unajua siangalie.
Basi twendeni hapo kwenye nani. Dina wewe malizia huko wakapigane hapo alafu nikuletee matokeo.
tushuke chini.
Matokeo nakuletea sasa hivi.
Sisi kilichotufanya tuwaite, of course hatukutaka kuambia kwamba mnakutana studio.
Nani kapita?
Ni baada ya kusikia ule wimbo, huu wimbo wameifanyaje fanyaje, mbona sisi tunahisigi kama watu hawaelewani. Kwa hiyo tukamuita Sholo kivyake na wewe kivyake.
Hapo tumeongea.
Lakini hata ambavyo tuko na nyinyi bado tunaona ni kweli. Na ndio maana hata wimbo umefanywa katika mazingira ambayo hamkuambiwa pia. Pengine mngeambiwa msingefanya.
Yani tena tusingefanya kweli kwanza kama yule, yani kama yule bosi,
Wewe bwana sasa tusingefanya, sema tusingefanya.
yani yule bosi, yani yule bosi kusema ukweli kwanza kakosea.
Wewe jamaa mkorofi.
So unajua kitu ambacho alichokifanya sio kizuri. So unajua hata kama kuna mtu mwingine anahitaji kuja kufanya mambo yake, so unajua asitufanyie kama vile, kwa sababu dakika ya mwisho itakuwa kuwa kama vile ugomvi, hata ambaye tumefanya naye kazi anahitaji ushirikiano wetu, siku nyingine tutagombana naye.
Hebu kwanza Sholo sikiliza.
Ngoja Bindu unasemaje? Mimi nataka tumalize tuondoke.
Hawa wote Waislamu hawa. Sasa kama wewe uking'ang'ania hivyo hivyo ni hivyo hivyo, siku yake huyu kaanguka kwako miguuni au limemkuta jambo, utashindwa kumsaidia, na yeye ni ndugu yako. Hakuna watu hasama kama wacheza mipira, wanavunjana miguu, wanapasuana, wanafanyaje. Wakishatoka pale tu basi wanakutana njiani, wanaulizana madansi, wanakwenda nani ile kitu wanakunywa wote, mmoja akiwa hospitali, mchezaji wa Simba anakwenda, wa Yanga anakwenda, wa Coast atakwenda. Hivi ndio vitu vinavyokwenda. Mkiwa pale ndio mnawekeana hivi, lakini mkiwa pembeni mwe katika hali moja. Lakini wewe unaniambia mimi ugomvi wetu mama wewe huwezi, nani hawezi baba. Mtu baba yako mzazi anashindwa, anamuita babu, hebu njoo nisaidie mwanangu hapa wamegombana, wapatanisheni. Upatanisho sio awe kwa baba awe kwa mama.
Bindu bwana ameweza kunipananisha na huyu bwana. Yeye angalia mazingira yake, mimi angalia mazingira yangu bwana.
Waacheni. Kwani mnafananisha? Si kila mtu ana mambo
Bindu,
Mambo kama hayo hakuna bwana.
yake.
Mambo gani bwana hayo?
sikiza, sikiza. Ngoja si tuondoke.
Na mimi nasema
Hapo wanaenda kupigana
Baridi,
naondoka
chini.
bora tukalale, kila mtu aende
zangu.
Tuondoke.
kwao tu kwenye familia yake.
Twenzetu. Ila salamu za yule Bindu nazo nitakwambia.
Ehe. Yuko kwani yupo hapa?
Yupo Morogoro.
Ai, mwenzangu sasa hivi mwenzangu kachoka. Yuko Morogoro babu wewe anapika biliani yake pale na nini?
Aya, nyanyukeni muondoke.
Wakapigane eh?
Nendeni mkapigane mnaopigana.
Fire pale ndo alipo fire.